Kuna macho ya kununua sasa. Haya yanajulikana, yapo. Yanaingizwa kwenye sehemu. Maana mimi huwa nazungumza kitu wakati mwingine sijui ile mifano, maana vile vitu situmii mie. Lakini wale wanaotumia nikisema uongo naambieni uongo. Yanakuwa yanahifadhiwa yale macho. Sehemu yanahifadhiwa yale macho ya ufisadi. Vigae vile fulani vinahifadhiwa. Halafu vile unachukua unabandika tu. Kibandika mwanamume akikuona anakuona kama unalia. Na atakuonea huruma tu. Atakupa tu. Maneno ya vijana atatoa tu. Ufisadi huo ulivyoenea. Nikisema uongo jamani niambieni muongo. Umezidi tena. Hiyo kali. Mkinyamaza kimya najua hayo mambo yapo na naendelea. Ndio maana yake. Au hakuna? Alokuwa kayawahi kuyaona hayo macho aseme. Japo hakukusudia lakini kayaona tu, kaonyeshwa hivi kama kwa ufisadi na kaletewa ili aingie kidogo. Aonyeshe mkono juu. Yupo kanionyesha mimi nishamuona. Asante dada. Kayaona macho ya ubazazi hayo. Kayaona. We mwanamke uvifaa unapo mwenyewe. Macho ya ubazazi unayo mwenyewe, Mungu kakuumbia nayo. Na ndio unaambiwa jicho la mwanamke lina hatari kumlenga mwanamume, akamtizama, kamwangalia. Mwanamke anaweza kafanya kitu hapo hapo mwanamume akaona da, huyu mwanamke inakuwaje huyu? Lakini leo hamjatosheka, mnakwenda kutafuta na macho ya mbwa na paka walokufa. Mama ananiambia ataona tena huyo mtu. Sisikie kwani na mimi nimejaliwa. Si haba neema hii. Mashaallah. Ha? Sasa kuna mmoja alitia nini? Kuna zile dawa zile. Sasa hivi vipodozi vinakumalizeni kina mama. Vipodozi. Jamani tuna vipodozi vyetu vya asili. Jamani vipodozi vya asili. Haya makemikali yashaumiza watu sana. Sasa hivi kuna wanawake wanataka weupe, sasa wamebakia kuranda na mamvuli kama vizee. Randa na mwamvuli kama kizee. Kitu gani kilichompata hivyo? Kashaichuna ngozi ile yenyewe, hasa ngozi kaichuna, imebakia ile nyepesi kabisa, akiranda juani anaungua. Wewe ukimwona mwanamke anaende kuchukua vimwamvuli mwamvuli hivi, na ukimwona rangi yake imebadilika sana hivi kiajabu ajabu, jua chuma ishamkuta huyo. Shachezea adhabu huyo. Anajiadhibu mwenyewe hata hajaadhibiwa.